Kwa hiyo hii ni asili ya Wakristo wote tunaosema kwamba sisi tumo wakili, kila Mkristo na uwakili wetu uko katika vipawa vyetu, karama zetu. Kila Mkristo ana karama, aitumie kama wakili, sio kutumia ovyo ovyo.
Ni mchungaji mstaafu Steven Nkelebe, na miaka kama 5 ya kustaafu. Kwa hiyo wengine kama walizaliwa wakati wa kustaafu kwangu, sasa ni watoto wakubwa, nadhani hata wameanza kusoma eti. Neno ambalo tunao leo ni kwamba mawakili. Katika Wakorintho ya kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza tunasoma hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mawakili, sisi tu mawakili. Niwape mfano kwa sababu mimi ni wa siku nyingi, sijui jambo hilo bado lipo. Katika Biblia ya Kisukuma tafsiri mpya, ile ya zamani nilikuwa nayo sijui iko wapi. Nikaangalia ile tafsiri mpya ya Kisukuma inasema kwamba babeke babiliserwa. Katika Kisukuma kubiliserwa ni kama kuwekeshwa, sijui niseme Kiswahili sawa sawa. Unapewa kitu cha mwingine, na zaidi sana iko kwa upande wa mifugo. Mobiliserwa maana yake unapewa mfuko wa mwingine, unautunza, utakuwa unaenda kuuchunga. Sasa utaratibu uko hivi: ikiwa ng'ombe unabiliserwa ng'ombe, mtu fulani ambaye hana nafasi labda ya kutunza huyo ng'ombe, kwa hiyo anakupa wewe kwamba mtunzie. Maana yake pia amekuambia umchungie. Maana kubiliserwa zaidi sana unachukua majukumu yote, hata kuchunga. Sio kwamba anawekeshwa alafu atakuwa anakuja kuchunga yeye. Maana yake majukumu yote yatakuwa juu yako. Na kwa hiyo kitu kitakachokuwa katika haki yako au katika mipaka, yaani kutakuwa na mpaka kwa mwenye mali ile. Wanasema hivi, maziwa ni ya mchungaji na mabere kandemi. Kwa hiyo kama ukibiliserwa, basi maziwa yote ni yako wewe ambaye umepewa kumtunza. Unaweza ukafanya hata mshahara wa mtu atakuwa nakuletea hela, unampa maziwa, wewe unapokea hela, hela hiyo ni yako kwa sababu maziwa ni yako. Mwenye ng'ombe hata dai hayo maziwa kwamba mnipe maziwa yangu. Labda kama anataka kuja kuchukua maziwa kwako, maziwa hayo labda aje na hela ayanunue, au kama nataka kumkubali mpe tu yawe maziwa na yeye siku hii, lakini hatachukua yote. Kwa hiyo hii inakuwa ni haki yako maziwa hayo, na huo ndio mpaka. Ng'ombe sio wako. Ng'ombe akifa, ng'ombe huyo akifa, nyama ile huili. Usisema kwamba nyumbani kwangu, kwetu, kwangu ng'ombe amekufa, kwa hiyo leo tunakula nyama. Hiyo nyama sio yako. Hiyo nyama ni ya mwenye ng'ombe, kwa sababu huyo ndiye ng'ombe. Hayo sio maziwa. Kama yuko mbali, wewe utabanika hiyo nyama, wanaita kuikomela, unaibanika inakaa Mpaka atakapokuja akute nyama yake hiyo ng'ombe yake pamoja na ngozi yake vile vile, atakuwa na hiyo ngozi. Utaitunza ile ngozi, kama ni kuianika mpaka inakauka. Atakapokuja sasa, utamwambia ng'ombe wako alikufa na ndiye huyu, ngozi yake ni hii na nyama yake ni hii, basi chukua. Kama ataona akupe sehemu ya nyama atakupa. Hiyo ndio nayokumbuka kwa habari ya desturi za Kiafrika zetu za Kisukuma. Na hiyo tafsiri ndio imetumiwa kwa neno wakili, kwamba wakili anapewa kitu cha mwingine, lakini ana mpaka katika matumizi ya kutumia, kwamba kuna kukosea, kuwa makini na kitu hicho. Na kama mtu akibilisirwa alafu ng'ombe anakufa, pia inaweza kuonyesha uzembe kwa hiyo mtu ambaye amebilisirwa. Na sasa hapa tunasoma kwamba sisi ni mawakili. Huyu mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba mtu na tuhesabu hivi, mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Sasa na neno hii kwa tuma wakili. Sasa nadhani hamunielewi wengine napoeleza. Naweza kusema kwamba lakini namna gani? Hebu nichukue tena mfano mwingine. Nilienda halmashauri kwa ajili ya bima, kwa ajili ya nini huko ya mtoto. Sasa ikabidi kwamba nilipe hela, lakini hawalipi hela mpaka ulipe benki. Nipeleke pay slip, nipeleke risiti ya ulipaji kwenye wa benki. Hiyo ndio nikabidhi huko. Sasa nikaenda, wakaniambia hivi, uende benki, wakanipa na namba ya akaunti. Uende benki au unaweza kwenda mitaani kwa wakala. Basi nikaona kwamba niende mitaani kwa sababu nione karibu. Nikafika pale nikalipa hiyo hela. Na hela hiyo nilipolipa nikampa wakala. Akaingiza, akaandika, niandikia risiti akanipa. Sasa hela hiyo akaipokea wakala. Sijui kwa ana mamlaka ya kuitumia kwamba amepata yake au namna gani. Basi nikampa, akanipa risiti, akasema kwamba mtandao unasuasua, umegoma, lakini mambo yatakuwa sawa sawa tu, mambo tumemaliza. Basi nikaondoka nikaenda mpaka ofisi kule nilikotoka ili niwakabidhi risiti. Nilipowakabidhi risiti ikakataliwa kwamba hii hapana. Wakatafuta kwenye mtandao wakaona kwamba hiyo hela haipo, haijaingia kwenye akaunti. Kwa hiyo ikakataliwa risiti yangu. Nikarudi kule kwa wakala kwamba kwa nini hela yangu nimelipa lakini huko wamekataa. Wamekataa tu, lakini utapata tu baada ya muda, utaona mambo yalikuwa sawa sawa. Nikarudi kule wakasema basi utakuja, wakanipa muda wa kurudi. Kwa hiyo nikaenda siku kadhaa, ikiwa ni mtandao basi taona. Lakini pale kulikuwa na mabishano, wakasema pokea tu, wanamwambia mhasibu pokea tu. Sasa si mhasibu anasema hapana, siwezi kupokea, siwezi kuingia kudaiwa. Naanza kudaiwa namna hii, hapana, amekataa. Akataa. Akachukua madaraka yake, mamlaka yake, kukataa, amekataa.
Sitaipokea hii risiti. Basi nikaenda. Baada ya muda niliokabidhiwa, nilioagizwa, nikarudi pale benki na risiti yangu iliyokataliwa. Mhasibu akaangalia, akaona hela hiyo haipo, haijaingia kwenye akaunti. Kwa hiyo nikawa nimekataliwa risiti na hela ile nimeitoa. Ikabidi nirudi kwa wakala, nikamwambia kwamba mimi inakataliwa. Sasa imekataliwa namna gani? Hiyo sawa sawa tu. Nikarudi kule tena nikasema kwamba wanasema kwamba ni sawa. Nikasema wewe nenda benki. Wewe ikabidi niende benki kwenda kuidai, kwenda kutoa taarifa pale benki kwamba mimi hela yangu nilitoa. Nikaenda na risiti ya wakala. Benki wakaangalia wakuta hela haimo. Hiyo hela maana yake imetoa, lakini haikuingia kwenye akaunti ya benki, huko kwenye akaunti ya wale ambao wamenituma. Kwa hiyo ikabidi benki impigia simu wakala, kwa sababu inaye risiti yake, kuambia kwamba kwani bwana, hapa kuna mtu amekuja na risiti yako. Bahati nzuri aliweka na muhuri wake. Akasema sasa nadhani mnaweza kujua kwamba naweza kujitetea, kila mtu anajitetea kwamba mimi hiyo hela iko sawa sawa tu. Basi kama ni hivyo, basi nitaandika risiti nyingine. Basi wakanituma pale kwamba nenda hapo hapo kwa wakala atakupa risiti. Basi nikaenda pale kwa wakala, akaniandikia tena sasa kwa kidude kina unaweka namna hiyo, alafu ndipo akatoka risiti nikapewa. Nikaenda kwenye ofisi ile ambako nadaiwa kulipa, akaangalia kwenye mtandao akaiona kwamba tayari imeshaingia. Lakini mhasibu akaniambia kitu kimoja, akasema walikuwa wanataka kukuibia. Na hapo mimi sikujua kwamba kumbe wao wakala wanaweza kufanya kitu namna hiyo, kuiba. Sasa naweza kuchukua wakala sawasawa kama wakili, kwamba anapokea mali na kutoa mali. Ukienda ukitaka kuchukua hela utaenda kwa wakala, una na hela benki unapewa, lakini hakupi yeye, unapewa na huyo. Kama na wewe kunaweka kwa huyo wakala, umweke yeye, huweki kwake yeye kwamba anachukua, sio yake, ni ya yule, au atakuwa naiba nje na hilo. Na hiyo tunaweza kujifunza kwa namna ile, labda hapo mnaweza kunielewa kwa lugha ya sasa naposema wawakala badala ya mbiliserwa wa Kisukuma, kwamba wewe mali ambayo umepewa wewe ni wakili, na kwa hiyo uwakili wako uangalie wa namna gani. Sasa uwakili wetu kwa mambo haya katika Petro ya kwanza sura ya 4 mstari wa 10, mimi ningeliomba mtu mmoja asome, mwepesi sana wa kufungua Biblia. Petro ya kwanza sura ya 4 mstari wa 10.
Neno la Mungu nasema, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Sasa tuma wakili wa neema mbalimbali za Mungu, na neema hizi Tunaposoma katika neno la Mungu habari ya neema, inakuwa na maana nyingi, mojawapo hata karama ni neema. Na kwa hiyo kuna maelezo ya kuzitumia. Nje na matumizi hayo unakuwa wakala mbaya ambaye sio mwaminifu. Inasema kwamba tutumie kwa kuhudumiana, kila mmoja kwa kati alivyopokea. Niwaulize, hicho kipawa au karama hiyo naipata, niitumie kwa kuwadharau wengine? Nataka kujibiwa kwamba mimi na karama hii, wengine bure. Mimi naweza kunena kwa lugha, wengine hawezi kunena kwa lugha, hawafai. Hiyo karama ni yangu au ya nani? Nimepewa kuitumia kwa ajili ya malengo gani? Malengo ya kujisifu, nijitukuze ili nione wengine hawafai? Lakini nasema kwamba kwa kuhudumiana. Wewe katika karama zetu na utumishi wetu tunaweza kuufanya, tuangalie kwamba hiyo karama ulio nayo ujue kwamba umepewa wewe ni wakili sawasawa kama hela mtu anapeleka benki au anatoka benki, wewe ni wakala. Sasa wewe ukaamua kuitumia hiyo hela unavyotaka mwenyewe. Kuna nafasi yako ya kutumika na hiyo karama, lakini kuna mpaka, kuna maelekezo, kuna utaratibu wake, sio wa ovyo ovyo. Katika Tito sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Tito sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11.
Neno la Mungu nasema, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwafundisha wenye kupanga. Kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu.
Nataka kusema kwamba kuna watu wengine wanahubiri neno la Mungu sio kuokoa watu, ili kutoa watu kwenye makanisa mengine kuwaleta kwao. Tulikuwa safari moja, mtu mmoja akatupana na mafundisho hivi na hivi na hivi, kwa sababu aliona tunahubiri, akaona ashambulie. Sasa mtu mmoja akauliza kwamba wewe unayetuambia hivi, unatuhubiri, umehubiri watu wangapi wamemwamini Yesu? Tulikuwa kwenye meli, akauliza kwamba katika wote hawa waliomo kwenye meli umewafikia wangapi habari kuwaambia habari za Yesu, alafu uje kwetu ambao tumeshamwamini Yesu, kimekushinda kitu gani kwenda kuwaambia hao? Kwa yeye akapiga mshale kwa huyo mpinzani kwamba wewe unapokuja kwangu, unapokuja kwetu sisi, umeona tunamwamini Yesu, ndipo umepata safari ya kuja kutuambia kitu.
Na hao ambao wamekaa kwenye meli humo, umewaambia wangapi habari za Yesu? Na kuna watu wengine wengi kazi yao ni kwa ajili ya kushambulia tu. Wakitaka kuhubiri, wanataka kwenda kwenye makanisa kwa watu waliomwamini Yesu. Watakufikia wewe kwamba wakuambie mambo ya hiyo na hiyo. Wameshindwa kwenda kwa watu ambao hawajamwamini Yesu. Wanalitumia neno la Mungu kwa busara au namna gani? Sasa kuna uwakili wa neno, kuyatengeneza yaliyopungua na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa na ufisadi wala wasiotii. Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Ni wakili wa Mungu. Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga, kwa maana kuna wengi wasiotii. Sasa hii ni majukumu ambayo ni ya Mkristo. Wewe nasema kiongozi kwanza, mimi kama kiongozi nilichaguliwa kwa sababu mimi Mkristo. Kama ningalikuwa Muislamu nisingalikuwa mchungaji. Kama ningalikuwa mtu wa dini ya Budha nisingalikuwa mchungaji. Kwa hiyo kigezo cha kwanza, tiketi yangu ya kuwa mchungaji, nilikuwa Mkristo mwenye sifa hizi zinazotakiwa. Basi usijivuni, usiseme kwamba sasa unajidai. Lakini kitu cha kwanza ni ule Ukristo wako na maisha yako kwanza. Kwa hiyo hayo ndio umuhimu wako wa kila Mkristo. Na hivyo hata uongozi unaweza kutoka humo kwa namna ile. Itakuwa ajabu kama kwamba baadaye katika mwendo wa kanisa wakosekana viongozi kwa sababu hawana sifa hizi, au wakawa viongozi ambao hawana sifa hizi. Sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu ni wakili, basi neno kubwa mmoja wapo yuko tayari kupambana na mafundisho. Na wewe Mkristo lazima ujue wakati mwingine wale wanaokufikia hawaji kukufikia mbele ya mchungaji wako ambaye labda atakufundisha, atakuelekeza. Maadui wa neno la Mungu watakufuata kule uliko, na ikibidi hata kwamba wajifiche mchungaji wako au kiongozi wako au askofu wako asijue kwamba anashambuliwa mtu wake, ili akushambulie ukiwa wewe peke yako huko. Na watu wengi wanakuwa na uzembe wa habari ya neno la Mungu. Hawezi kulichukua neno la Mungu vizuri. Wakristo wanakuwa hawako imara na neno la Mungu. Mshambuliaji haji mbele ya mchungaji wako. Mshambuliaji anakufuata wewe peke yako huko uliko, katika unyonge wako na udhaifu wako, kwamba hutaweza kujibu, ili apate kukushinda. Lakini kuna sifa hii kiongozi anasema wewe unapowachagua awe mtu ambaye yuko tayari hata kwa neno la Mungu kuweza kushindana na hao ambao wanaopinga. Kuna watu wengine malengo yao ni mengine tu, wajaze watu waingie kwenye kanisa, waite Wengine sio nafanya hata orodha ya Ukristo, kuna Mkristo fulani huko na huko na huko. Sasa ataenda kwa mmoja mmoja akishambulia. Wakili, kwanza neno la Mungu ni neno la Mungu. Uwe tayari kulitumia kwa halali, lakini pia uwe tayari kupinga kulitumia, maana hiyo ni silaha yako. Sasa nataka kufikia kwenye silaha yako mwenyewe. Ulikuwa na msemo, nilikuwa kwenye mgambo, naambiwa simama, hey, tembea. Nimeshasahau siku hizi. Msije mkasema naanza kucheza mgambo. Lakini kulikuwa na hivi. Napoona jeshi la wapi, nao wanasimama hivyo. Nikiona jeshi sijui la wapi wanasimama. Watu wakipigana vita kati ya nchi na nchi kwa mfano, wote maaskari wanafanana tu, wanasimama hivyo, wana mashi eti kusema kwamba adui anakuja kama ulivyo. Maana yake anakujua kwamba wewe askari utasimama hivyo eti. Si ni hivyo? Kwani mnafikiri kama mnajeshi mnaposimama hivyo ni ninyi wenyewe mnasimama namna hiyo? Kama mnafahamu kurusha kupiga marisasi, mnajua wenyewe, wengine wajui. Nao wanajua, kwa hiyo mbinu zenu zote nao wanazo. Sasa kama wewe silaha huna, utafanya nini? Unasubiri upigwe? Au unasema mimi ni wa AIC. Mimi ni wa AIC waniwezi, mimi ni wa AIC. Wa AIC huko, lakini neno kubwa sio AIC. Wewe una neno kiasi gani? Unaambana unajifunza. Hauko tayari kupambana. Umebaki na jina la kanisa. Wewe ni wa kanisa fulani. Lakini msimamo wako katika neno la Mungu ukoje? Kumbe ni mnyonge. Kama ninavyosema, adui hakusubiri uende kwa mchungaji akupigie pale pale. Anajua akifika kwa mchungaji atapokea majibu ya marisasi ya mishale. Maana mchungaji ataanza, ataona kwamba huyu sasa kumbe anakuja naanza kumrushia naye eti. Sasa wewe atakufuata peke yako huko. Na wewe hauko imara. Unatakiwa kulibeba neno la Mungu kama Mkristo. Hiyo ni tabia ya Mkristo, sio ya kiongozi tu. Wewe kama Mkristo ukilishika neno la Mungu ndivyo hivyo unavyotakiwa na kuweza kulitumia, hata kuwaambia watu wengine waje kwa Yesu. Niwaambie kuna tabia ya uwakili katika Timotheo, katika Tito ya kwanza sura ya 7, kwa sababu nimeshasoma ni hivi. Tabia inakuja kwa upande wa jamii, kwa upande wa nafsi yake mwenyewe, kwa upande wa fedha na mambo ya kanisa. Mtu asiyeshtakiwa neno lolote, ambaye sio mgomvi. Kwa hiyo ndio tabia ambayo ya wakala ya wakili wa Yesu, mtu ambaye hashtakiwi. Lakini Paulo anasema lakini mimi sio kitu, kwa sababu unaweza ukajitahidi hayo, lakini ukaonekana una neno vibaya, wakakunena vibaya tu, lakini sio kwa kweli. Na kunena vibaya huwezi ukakwepa, utasemwa tu. Hata kama ungalinyamaza usiseme neno, utasemwa tu, utatafutwa udhaifu. Hata Paulo aliona kwamba na yeye alikuwa anasema mambo mengine, lakini Ukweli kabisa, shtaka la kweli la maisha, mwenendo wako usio kweli. Kwa hiyo unatunza mwenendo wako wa maisha kama wakili, uonekane hata mbele za watu. Ukimtafuta mhasibu, tafuta mhasibu, unajua kwamba ana sifa nzuri. Siku moja tulikuwa tunaongea hapo tukasema kwamba kanisa la zamani mhasibu wa fedha hakuwa mhasibu aliyesomea, hana elimu yoyote. Anaweza akashika fedha hiyo uliyompa tena mama kazee au tuseme kagikolo kwa mtunzile hela, huyo mgikolo atakuwa na hela yenu ya kanisa. Ukimpa mama hii hela utunzie, sawa sawa, kwenye mfuko, mwisho ya hela itapata kutu, haiendi benki. Wiki nyingine tunaleta tena hela nyingine umo umo, na yeye wala hajui ni shilingi ngapi zimo, yeye anajua tu zinaingia kwenye mfuko, amezimwaga humo. Siku ile mnahitaji hela yenu, nawaletea mfuko, hajui ni shilingi ngapi hii hela yenu. Mtaikuta ile kama ilikuwa imepasuka noti au kama ilikuwa sarafu yenye kutu, utaikuta ile ile, hakuigusa. Atakapouza, si ndio yenyewe? Si maana yake yenyewe sio idadi ya hela, lakini kwamba si ndio yenyewe, sura yenyewe. Ndizo hela mlizonipa zilikuwa na kutu, zilikuwa noti zingine zimechanika, zingine hivyo, sawa. Lakini mnachukua hela yenu mnafanya maendeleo. Leo wasomi na kuforge vile vile, kama ulimpa milioni 1, kama hamuko makini itakuwa 500,000. Lakini sasa kama kuna wahasibu hapa, naomba msinielewe vibaya. Lakini hivi kuna watu wangapi wanakwenda kuiba sadaka? Wanaenda kuiba sadaka kabisa hapo. Zamani walikuwa na mtu anakuja anaanza kujichenjia mwenyewe, anakuja kutoa sadaka na kuleta noti, anaona, alafu naweka na kwenda. Nadhani utaratibu siku hizi haupo. Unapokuja mtu haji na hela kuja kuvunjia pale, avunje mapema, ya tumbukiza tu aende. Mwishowe mambo yamekuwa hata mwishowe na kamera zimeanza kuwako. Hata kule zinapohesabiwa kuwapo na kamera inajulikana, naweka wazi. Kuna kuwapo na screen au kama TV ofisini naangalia, namulika mambo yalivyo. Mambo yamekuwa ajabu. Ujuzi umefungua ubadhirifu. Afadhali kupata mtu asiye na elimu kabisa akakutunzia pesa yako kuliko mpate mtu mwenye elimu ya madigrii si mwaminifu, hana sifa ya uwakili. Na kwa hiyo tabia ya wakili wa Kristo mojawapo, hata kwa mali. Niliachiwa kanisa pale nilipokuwa, nilikuwa mzee wa kanisa mimi. Sasa nikaachiwa mchungaji aliondoka pale, akaenda kufundisha, alafu na Nangi naye akaenda kufundishwa, kanisa likabaki halina. Basi mimi nikachaguliwa, nikatangazwa tu kwamba kanisa linaondoka sasa, kanisa limo mkononi mwa Nkelebe, yeye ndiye atakayeangalia mambo ya kanisa. Sasa tena sikujulishwa, ikatangazwa tu kwamba itakuwa mkononi mwangu. Tuna tabia ya kwenda pale kusalimiana kule, mwana yaseba, mwana yaseba.
Wakati wanasema mwanayasema kule, kijana akaja akachukua hela kwenye hapo hapo kwenye masonzo. Akachukua zile noti akachukua, wakamuona waliokuwa bado wamo humo. Wewe wewe, kijana kamenya mpia shi na hizo hela. Kimbia akakimbia. Huyo sio ameenda wapi? Amepiga kona. Ameibiwa sadaka, ameingia ndani, ameingia pale akachukua. Labda kuna watu wengine na tabia hiyo ya kuona sadaka zinatolewa pale, mimi nitaenda kuchukua. Na kuna wakati sasa zihesabiwe, eti zihesabia ndio zinahesabiwa. Na wanasema kwamba wamenichagua kuhesabu, ngoja nifanye mahesabu leo nitaenda kununua dagaa. Mimi nasema hivi, mnisamehe ninachokisema, naweza kukosea, lakini nilishaona mimi mwenyewe kwa kuona kwamba hela inaibiwa hapo hapo. Nikaletewa habari ipotoka kwamba Mwanayasa nilikuwa nakuja, nasema wewe wewe, nikaona sikia sauti hiyo. Nini? Kuna mvulana amechukua amekimbia na hela. Lakini masonzo yako sawa sawa tu. Nilipoangalia hazikuwamo noti, zimebaki sarafu tu. Basi nikaona kwamba sasa kama kiongozi niachua kanisa nifanye nini? Jumapili nyingine nikawatangazia kwamba jamani, kuna tatizo hili lipo na kuomba, kwa sababu ni kijana ni mfulana, kila mtu uangalie watoto wako, lakini tukimkamata basi wao watatusaidia namna ya kumsaidia. Basi nikamaliza. Bahati mbaya na mimi nikapata dharura ya kuondoka hapo kwenda kwenye semina mpaka Arusha. Kwa hiyo kanisa nikaliacha, sikukabidhi mimi kwamba kanisa liko mkononi mwa nani, ila wazee tu nilikuwa nimepanga kwamba siku wiki fulani mzee fulani taongoza nini nini. Kijana akarudia tena kwa sababu aliona kwamba hata mimi sipo, lakini ishaitangazia kanisa. Kijana akaja tena akachukua, alafu akafukuzwa na jeshi la kwaya. Nafahamu wanakwaya ni wanajeshi. Alipokamatwa hakurudia tena matendo aliyoyaona. Lakini nachosema kwamba kuna wengine unasema hapa kwamba wale wenye kupenda mapato ya aibu. Mapato sio kitu kibaya, lakini yako aina mbalimbali ya mapato. Kuna mapato mengine sahihi mazuri, kuna mengine mapato ya aibu. Kuna watu waliozoea na kuna wengine ambao wanalenga kwa haya mapato ya aibu. Mstari wa 7, Tito sura ya kwanza nasema hivi: maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. Kuna wengine wamezoea kupata mapato kwa njia ya aibu, kwa njia isiyo sahihi, na hiyo siyo njia ya Mkristo. Tabia ya wakili wa Mungu ni wa kuangalia hata njia unayoipata ya mapato, kwamba hii ndiyo njia sahihi, ukawe kweli wewe kama wakili wa Mungu. Uangalie sana maisha yako. Kama na umezoea kudanganya watu na mambo mengine, tunashukuru naleta sadaka naweka, lakini hatujui umetoa wapi au umenyang'anya watu. Kulikuwa siku moja mchungaji mmoja akiwa kwenye gari, nikamimina risasi pia, akapigwa dereva.
Kaanguka hivi. Watu wakaja pale mlangoni, kila abiria unavua nguo na baki uchi. Unatoa sadaka, wana hela yao, wana chombo chao, uweke sadaka hela yako yote. Watu wanatoa. Sasa mchungaji alikwama mule, akafika pale naye anatoka moja moja, yeye akuvua nguo, hakuwa uchi na kola yake. Sasa mjambazi mmoja akasema, mchungaji, mchungaji, wewe nenda kwa kaya hapo. Wale wengine waingie wanatoa sadaka waende, lakini wewe nenda kwa kaya hapo, wewe ni msalama eti sawa. Alafu mjambazi mwingine anasema, hapana, atoa mchango. Mchungaji akasema kwamba nitatoa wapi hela kwa sababu ninyi wenyewe hamji. Kama mngelikuwa mnakuja ningelipata ya kutoa, lakini hamji. Sijui kuna majambazi wengine wazuri sana, wanatoa wanaonekana wazuri, wanatambua hata wachungaji, wana mambo mengi, lakini hiyo ndio warrant, ndio njia, ndio kitambulisho, ndio nida yako. Yaani hivi ukisema mchungaji mchungaji, hiyo ndio nida ya utambulisho kwamba mbele za Mungu kwamba wewe ndio mtu wa kweli, au maisha yako jinsi yalivyo. Kuna watu wengine wanapata mapato ya aibu, yani kwa njia ya ajabu sana, lakini hawajulikani. Na hiyo sio tabia ya wakili wa Kristo. Na pia nasema habari ya family, tuangalie na family zetu vile vile, kuzilea, kuziangalia. Maana hata family yako umepewa na Mungu kama wewe wakili wa Mungu. Hata family yako, watoto wako sio wako, ni wa Mungu. Umepewa ili ufanye jukumu kama wakili, kama wakala. Ufanye jukumu kwa mtoto huyo. Na sifa yake ya kuchaguliwa ni Mkristo ambaye hata familia yake iko katika kudhibitiwa. Mungu awasaidie sana. Tunaweza kujifunza mambo mengi kupitia pitia humu. Najua kuna wengi ambao mna upeo zaidi juu ya swala la uwakili, lakini naona mimi nitoshe hapo, lakini nawaomba sana kwamba kwa sababu tu mawakili, tuwe watu wenye kulinda ambayo tumekabidhiwa, tuwe walinzi na waangalizi namna ya kutumia, tuwe na tabia ikubalikayo kwa wakili wa Kristo. Mungu awe pamoja nasi, atusaidie sana, kila mtu, kila mmoja, kila mmoja. Tunajisahau wakati mwingine, tunatumia hata karama kwa njia ya majivuno. Saidie sana.